Mpenzi mwanafunzi, hujambo? Nachukua nafasi hii nikukaribishe mahali popote ulipo nikiamini kuwa umzima kama kingongo. Leo nataka tuangazie kuhusu matumizi ya kina na akina. Haya ni maneno ambayo yanatumika wakati tunazungumzia wingi, na maneno haya ni visawe kumaanisha yana uhusiano. Unaweza kutumia moja badala ya lile jingine. Hata hivyo, kuna tofauti kidogo kati ya maneno haya mawili. Neno akina hutumiwa angalabu tunapozungumzia kuhusu kundi moja la watu na angalabu wenye jinsi moja ya ukoo, ujamala, uhusiano, tabia au hali. Mifano katika sentensi, unaweza kusema nimewaona akina mama, kumaanisha umeona mama mmoja, wa pili, kwa hivyo ni wengi, kwa hivyo nasema nimewaona akina mama. Mfano mwingine, akina Wanjiru, ukiangalia tunazungumzia kundi moja la watu ama mtu mmoja. Akina Wanjiru hawajafika. Akina Wanjiru hawajafika, tunazungumzia labda watu wa jinsia moja, akina Wanjiru. Mfano mwingine, shirika la akina mama limewafadhili. Shirika la akina mama limewafadhili, kumaanisha si mama mmoja, ni wengi. Na ukiangalia maneno yale tunazungumzia hayana wingi, kuna mama, naam, Wanjiru, huwezi kusema mawanjiru, ni Wanjiru tu. Na huwezi kusema wamama, tunasema akina mama. Kina mara nyingi hutumiwa tunapotaja makundi mawili ya watu au watu wawili. Mifano, kina mama na baba wamefika. Unaona hapo tunazungumzia makundi mawili ya watu, kuna kundi la mama na kuna kundi la baba. Kina mama na baba wamefika. Mfano mwingine, wafuateni kina Juda na Musa. Wafuateni kina Juda na Musa. Nakumbuka hizi ni nomino za pekee, Juda na Musa, kwa hivyo lazima uanze kwa herufi kubwa, lakini maneno kama baba, mama, hayo unaanza tu kwa herufi ndogo kama haijaanza katika sentensi. Wafuateni kina Juda na Musa, makundi mawili ya watu. Mfano, kuna mifano mingi ambayo tunaweza kutumia, lakini yote itaashiria ama italingana ile ambayo tumeangazia hapo awali. Kumbuka kina na kina hutumiwa na nomino zisizo na wingi pekee. Kwa mfano, hatuwezi kusema akina wavulana wamefika. Kumbuka, wavulana ni wingi wa neno mvulana. Kwa hivyo unasema tu wavulana wamefika. Akina na kina hutumiwa na nomino zile ambazo hazina wingi. Kwa mfano Kamau, unasema akina Kamau wamefika. Ama baba, unasema akina baba wameenda shambani ama wameenda sokoni. Naam. Kwa hivyo nawashukuru kwa kusikiliza. Asanteni sana kwa kutazama. Kwa heri.